Kwa dakika 90 ubora wa Al Ahly unahisi ulikuwa wapi?
Kusema ukweli, kwanza mpira wa leo jinsi walivyokuwa wamechezwa, Ahly mpira wao wamecheza mpira kama wanaochezaga, na Simba kibaya na kizuri. Kusema ukweli walijiamini kupita maelezo. Unajua unapojiamini kwa timu kubwa kama ile, siku zote utarajie makosa, na wamefanya makosa, na Ahly wametumia makosa yale, wamepata goli moja. Ila mimi tu naza roho inasononeka au roho inaumia kutokana na pesa ya mama milioni 30 imepotea bure.
Wameikosa.
Wameikosa, yani wameizalilisha. Yani mama amemzalilisha. Mama Kizimkazi wamemzalilisha.
Wamedhalilisha taifa.
Wamezalilisha taifa ndani ya nchi yetu. Ila naamini siku ya kesho ni siku ya Jumamosi, ni siku takatifu, ni siku ya upendo, ni siku ya wafanyakazi wote wanakuwa wametulia na wanaenjoy. Mimi naamini mtakuja kuona kutokana sisi hatupigigi makelele mengi. Sawa, Mamelodi lazima afe hapa.
Kwa hiyo tutegemee kesho Yanga Sports Club ambao italiheshimisha taifa.
Yaani 100%, 100% chini ya 100, hata moja utoi.
Nusu fainali ile Yanga unaiona.
Yaani nasema 100%, Yanga Africa, watoto wa mjini, watoto wa Jangwani, kesho lazima wachukue pointi 3.
Timu unayoongelea hapo unajua ndio ile iliyochukua African Football League kwa mara ya kwanza, na hao hao ambao walikuwa wameshiriki AFCON na wakachukua namba 3, na vile vile katika kikosi hicho tunamuona kwa kipa bora Afrika ambaye alichukua Losaji.
Mimi na
Mnajiamini nini mpaka kusema kwamba kesho Masandawana lazima afe?
kwanza Masandawana la kwanza wana kipa bora, wana wachezaji wazuri, lakini mbele ya Yanga Africa mimi naamini hawana chochote. Sisi kwetu aniyopita mbele yetu yoyote yule, awe mkubwa awe mdogo, sisi tunapiga. Ndio maana nakuhakikishia 100% kwa kesho Yanga Africa Mamelodi anakufa, atake asitake. Amwamini kesho nitafuteni hapa.
Tumeshuhudia asubuhi kwenye press conference, Gamondi amesema kwamba kuna wachezaji ambao tangu hajaona kambini ambao ni Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra. Wewe kwako hilo umelipokeaje?
Wale wachezaji kwa Yanga Africa kwanza ina kikosi kikubwa, ina kikosi kipana. Siku zote inaambiwa akitoka mmoja basi kuna wakava pengo lile. Kwa Yanga Africa iwe isiwe, sawa? Acheze Diarra asicheze, pale sisi tunapambana kama kawaida, Aucho asicheze, sisi pale tunapambana kama kawaida. Kesho Yanga Africa 100% lazima tupate ushindi. Sisi sio kama makolo bwana. Makolo imezidi mdomo kusema kweli. Mimi leo kwanza kufungwa je na enjoy kutokana na hata mke wangu Simba na enjoy na enjoy na enjoy kabisa.
Uko nafasi ya ngapi huko kafu? Mbona unaongea utopolo tena? Ndio, uko nafasi ya ngapi huko kafu?
Simba kufungwa mimi na enjoy kutokana na makolo maneno alikuwa anasema, unajua huwezi kusema mimi fulani namuweza bwana hata siku moja. Katika ulingo huwezi kuingia ulingoni ukasema mimi fulani nampiga.
Sasa unasema hivyo umeshacheza? Wewe umeshacheza?
Sema mimi naingia mwe kwa ajili ya kwenda kupambana. Huyu hawezi, hana cha kuongea kutokana kwa hapa alipojua anaona aibu, ndio
Kipindi cha kwanza
Hamna, mimi sioni aibu.
maana hata alipojua hapa anaona aibu.
Na mshangaa, unajua huyu unamhoji ni mtu ambaye hajielewi.
Umeona?
Unaona?
Hapa anaona aibu.
Hivi huyu anajua kwamba ngoja nimwambie kitu.
Umeona? Kwanza hii ngoja.
Huyu kitu ambacho hakijui sawa. Simba kacheza na timu kubwa sana. Tofauti na timu wanaocheza nao wao. Afrika timu zilizosajiliwa CAF ziko 810. Timu 810, Al Ahly ndio namba 1. Sasa unasema hiyo timu ndogo? Nakuuliza hiyo ni timu ndogo?
Wewe unaona timu kubwa, sisi kwetu ni bado ndogo.
Sasa uliwafunga wapi?
Sisi yoyote nasemaje kama mpira ule leo mpira ule tungecheza sisi leo na wale Ahly sisi tungewapiga.
Uliwafunga wapi? Sio amekufunga juzi hata miezi miwili haijaisha eti.
ila tumeshuhudia mara ya mwisho kwamba hao Al Ahly unaoongelea waliwafunga kule Cairo.
Hujacheza nao, hujacheza nao.
Sio tatizo, ile ilikuwa ni bahati mbaya.
Sio Cairo tu, hata hapa hawakuwafunga.
Siku zote mpira ni mchezo wa makosa.
Ukifungwa unasema bahati mbaya.
Ukifungwa ni jambo la kawaida. Tulifungwa kweli Misri, lakini mimi naamini kwa mchezo aliocheza hapa leo Ahly, mimi naamini 100% tungeshinda na tungepata ushindi wa kishindo. Ndugu zetu wanaanguka anguka. Saido kashakuwa mzee. Saido kashakuwa mzee. Enonga miguu yote ina pancha sasa hivi. Ana shughuli yote anayofanya pale. Shabalala nadhani kidogo ndo alijitahidi katika 100% na Kibu, lakini hakuna wasaidizi. Ndio maana mpaka wametokea kufungwa goli moja lisiokuwa hata na utetezi.
Kwa kipindi cha kwanza tumeshuhudia kwamba Saido Ntibazonkiza hakuwa na kiwango kizuri uwanjani. Je, unahisi ilikuwa ni sahihi kocha kumwendeleza mchezoni?
Kocha ujue ana mapenzi ya wachezaji ambaye mwenyewe alikuwa anatokea kuwapenda, lakini ukija kuangalia kutokana na Saido, kwanza Saido umri wake sio mchezaji. Umeona? Saido ni mzee. Mimi nawaambia 100% Saido ni mzee. Saido anatakiwa atolewe hapa apelekwe labda akacheze Singida, Coast huko, yani apelekwe mbali kabisa. Kama
Kwa hiyo Singida na Coast wao ndio wanachukua wachezaji ambao ni wazee.
wanachukua watu wazee kama sasa tumeona kama Singida si walimchukua, wamechukua nani yule mchezaji wao nani huyu bwana huyu Unyango. Umeona? Wazee kama wale wanakwenda sehemu kama zile. Sasa wewe leo timu ya Simba timu kubwa, Timu ambaye kimataifa unakuja kumweka Saido, Saido atafanya kazi gani? Ndio maana alikuwa anaanguka anguka tu, hana shughuli yoyote ya kufanya. Kapombe nadhani amejitahidi na amechemka, hana shughuli ya kufanya. Wote ni umri ushaenda. Unaona?
Tumeshuhudia kwamba Simba wameruhusu goli la mapema. Yaani dakika za mwanzoni Simba karuhusu goli la mapema ambalo liliwatoa mchezoni. Je, unahisi kitu gani kilichowafanya mpaka Simba waruhusu goli la mwanzoni au waliwadharau sana Al Ahly?
Simba kwanza Ahly wamemdharau vya kupita maelezo, na ndio maana wakasema iwe isiwe Simba watashinda. Kitendo kile cha kudharau, ukimdharau mpambanaji basi ni makosa katika mchezo wa dakika 90. Sawa, wale wamewadharau na wale dakika zao wamezitumia, na kinachowasumbua kikubwa kama Simba Sports Club kuweka wachezaji wazee. Huwezi kumweka mchezaji ana mvi sasa hivi. Siku hizi watu wanachukua damu changa miaka 10, 15, 20, 25 mwisho. Sasa unamweka mchezaji mwenye miaka karibuni 40, yule kila ana miaka zaidi ya 50 ujue. Anadanganya tu. Umeona? Ana miaka zaidi ya 50.
Je, unaona kuna matumaini yoyote yale ambayo Simba wanaweza wakafuzu nusu finali, labda wataenda kupindua meza kule Cairo?
Hapana dada, hilo mimi nakataa. Nakataa 100%. Akaenda kula na kula goli 3, anarudi nyumbani, shughuli imekwisha, analima mchicha hapo.
Kwa hiyo safari ya nusu finali kwa Simba ndio imeishia hapa.
Haipo safari ya nusu fainali bwana. Simba Sports Club aende nusu fainali, aende wapi? Wapo wanaume wanaweza kucheza nusu fainali.
Wakina nani hao?
Naamini da Yanga Africa, na kuhakikishia ndugu mwandishi wa habari, leo siku ya Ijumaa ikiwa saa ngapi sasa, sijui saa 4 sijui saa 5 hii, Yanga Sports Club inaingia nusu fainali. Dakika 90 za kesho siku ya Jumamosi, Yanga anachukua pointi 3 na tukenda kwao South Africa tunachukua pointi 3.
Tumeona watu wengi wakimfananisha Pacome Zouzoua na Kandebwane. Kwako hii imekaaje?
Kapombe kwanza sio yule, ni kipusa ujue. Ukimtaja Kapombe sasa umetaja ugonjwa wa ukoma. Ndio maana Simba wakimsikia Kapombe yani wenyewe kwa wanaumia. Sasa kama yule Onana, mwangalie anachokifanya. Huwezi kumfananisha Kapombe na wachezaji hawa bovu bovu. Kapombe ni mchezaji mzito, Kapombe ni mchezaji ambaye mwenye akili, anatumia busara na hekima zake. Huwezi kufananisha na wachezaji kama kina Chama, kina nani, hawana shughuli hiyo mbele ya Kapombe.
Tumeshuhudia Simba wakitengeneza nafasi nyingi lakini walishindwa kukitumia. Je, unahisi mabadiliko gani wafanye au nini kifanyike ili mradi waweze kuingia nusu finali?
Mimi naamini nusu fainali wamechemka na safari yao ndio imeishia hapa, narudi nyumbani, wakae wajipange msimu unaokuja jinsi gani wachukue wachezaji wadogo wadogo, damu changa, damu inayofanya kazi vizuri, waweze kuingia kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa ina wenyewe sasa hivi.
Kwa kumalizia, una neno gani la kuambia watani?
Mimi nawaambia watani pole sana kwa msiba waliopata leo. Naamini kuna wengine hata ugali hawezi kwenda kula na watoto zao. Ila ni mchezo kama mchezo mwingine, wakae wavumilie, wajipange stage inayokuja. Asanteni, nashukuru sana.
Shukran sana.